Ni kweli H Baba anadai pale Konde Gang?
Kimsingi kwa sababu ameshiriki, sauti yake iko mle kwenye haki miliki, na yeye kuna kitu anahitaji, anapaswa kukipata, unanielewa? Lakini mimi siamini sana kwenye kile ambacho anakizungumza H Baba kwa sababu nimesikia upande wake peke yake. Hakuna sehemu ambayo Harmonize amewahi kukaa chini akaizungumzia attitude. Kwa hiyo inapokuja kutokea kitu kama hicho ambacho kilimkuta sasa yeye kule Konde Music, angetoka na makaratasi, then moja kwa moja hata mimi sasa ningesema yes, H Baba kazurumiwa. Lakini hakuna karatasi lolote, umenielewa? Yaani kwenye zile story zake zote zote hakuna sehemu story yake ina kiambatanishi zaidi ya wimbo kwamba sauti yangu hii humu, sijui unanielewa. Wote tunajua na video, mimi hapa H Baba ni huyu hapa na niko kwenye hii video, umenielewa? Mengineyo yote hayapo, hayana viambatanishi, hayana karatasi, hayana ushahidi wa kusindikiza hayo maneno, unanielewa? Kwamba kwa mfano aliuza magari, sijui alifanyaje. Hakuna makaratasi ambayo yanasema kweli H Baba alikuwa anafanya, alikuwa anauza magari yake, alikuwa anapeleka pesa kwa Harmonize. Sijui unanielewa kitu kama hicho, eh? Na kwa nini Watanzania pengine imekuwa ni story tu ambayo imepita, hakuna chochote, yani imepita tu kama upepo, kwa sababu pia labda Paul Nenetwa, wewe huwezi kwenda kuuza nyumba yako ili unipe mimi mtaji wa biashara niende nikafanye, siku nikifanikiwa nitakuja nikukumbuke, afu hatujasema nitakukumbuka vipi, sio? Umeelewa? Na wewe unapouza kule nyumba, si unauza, una hati, mnaandikiana na nini? Kwa nini unaponiletea mimi hizo pesa ulizouza nyumba usiniletee kwa utaratibu ule ule ambao mlikabidhiana na yule uliyemuuzia nyumba? Umeelewa? Kwa hiyo kidogo kwenye swala la hakimiliki au na hatimiliki, ni ana haki ya kupata kitu japo hakiwezi kuwa kikubwa kulinganisha na kile anachokipata Harmonize, kwa sababu kwenye production ya audio ye mwenyewe anakiri kwamba Harmonize ndo amehusika, kwenye video Harmonize ndo amehusika kutoa pesa yake mfukoni. Kwa hiyo wewe unakuja kulipwa kama ambavyo Harmonize anamlipa Awilo, basi alipaswa kumlipa na nani? Na H Baba. Hatujui walilipana hiyo au hawakulipana, lakini anachokidai H Baba ni kwamba attitude ni ya kwake, kitu ambacho sasa ni kigumu sasa kuja kukielewa, kwa sababu wimbo ule umetoka chini ya record label ya Konde Music Worldwide ambayo ni ya Harmonize. Kwa anayeweza kutuambia wimbo ni wa nani, ule wimbo uko chini ya lebo, umenielewa? Ambao hii lebo ni ya Harmonize. Ukijaribu kuangalia kipindi yuko na Harmonize, sasa hivi ameenda kule kidogo, kama yuko WCB kidogo, kama humuoni sana, umenielewa? Kwa sababu bado unajua mpaka upewe nafasi lazima ujiaminishe kwamba tunaweza kukuamini, hasa kama umetoka upande wa pili, si ndio bana? Haikuwa kazi rahisi kwa wanayanga kumwamini Manara, lakini sasa hivi wanayanga wanamwamini Manara pengine kuliko hata wanasimba ambavyo walivyowahi kumwamini kipindi cha nyuma. Tazama Baba Levo nini H Baba alipokuwa na Harmonize, unaona ni mtu mmoja ana bato na watu kadhaa, sio? Umeelewa? Mtu mmoja ana bato na watu na timu nzima na wanashinda mwisho wa siku. Yaani kama ni mpira wa juu, anayeruka zaidi ndio ambaye anaupata, basi H Baba alikuwa anawini zaidi hiyo mipira. Kwa hiyo na ukiangalia ukubwa wa WCB na ukubwa wa Konde Music Worldwide by then ilikuwa ni vitu viwili tofauti, yani ni kama kisima na bahari, lakini wamepambana pamoja, hiyo lebo, record label mpaka imekuwa sasa, imeenda imeshika kwenye mioyo ya Watanzania, na sasa hivi ukitaja record labels kubwa, basi Konde Music Worldwide pia na wenyewe huwezi kuacha kuwataja barani Afrika. Kwanza fahamu wale sio maafisa habari, sijui unanielewa? Sio maafisa habari. Kwa hiyo kazi yao haina miiko, jinsi atakavyoamka ndivyo ambavyo unakutana nazo, sijui umenielewa? Kazi yao haina miiko, sio kama kazi yetu sisi ya uandishi wa habari kwamba lazima uchuje chuje hapo katikati vikae sijui maadili na vitu gani. Wao kazi yao hiyo haina miiko kwa sababu sio kazi rasmi, umenielewa eh?
Sio kazi rasmi, japo naona huko mbele pengine itakuja kuwa na urasmi, lakini ni kazi ambayo haina miiko, sio, umeelewa? Kwa kinavyokuja ndo hivyo hivyo. Kama kina ukakasi, basi kiliyemgusa ndo ana jukumu la kuja kukibadilisha ladha yake. Wanaongeza ladha. Sawa, wanaongeza ladha kwa sababu pata picha kama ingekuwa zamani ilikuwa unatamani kumsikia msanii kila mara. Sawa, kama unahitaji kumsikia Rayvanny, basi utahitaji kumsikia Rayvanny mara kwa mara, atazungumza nini. Sasa hivi imebadilika. Kuna social media platforms ambazo zinahitaji kulishwa taarifa. Sasa hawa ambao sisi tunawaita machawa ni wasemaji. Sijui umeelewa? Ni kama ambavyo timu zinakuwa na wasemaji. Kwa hiyo wasanii pia, muziki pia umeanza kuhitaji wasemaji, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kawa ni msanii mzuri, anaimba vizuri sana, sawa bana, lakini ye sio msemaji, sio mzungumzaji, umenielewa? Kwa hawa watakuja kumsemea huyo msanii, na kwa sababu social media inahitaji kulishwa taarifa, ukiwa na watu wengi basi taarifa zako zinakuja kwa ladha tofauti tofauti. Kwa mfano ukienda pale kwa Diamond, taarifa kuna time unaisikia kupitia Aristote, si ndio? Amesema, lakini ni taarifa ya Diamond. Sijui umeelewa, sio meneja wake, ila ameitoa taarifa. Iwe ni rasmi au sio rasmi, iwe ni kweli au sio kweli, ila ni moja kati ya watu ambao wakisema itaaminika kuwa hii ni taarifa kutoka kwa Diamond. Lakini pia kuna namna ambavyo ataisema Aristote, sivyo taarifa hiyo itakavyokuja kusemwa na H Baba, na taarifa hiyo hiyo pia sivyo itakavyosemwa labda na Baba Levo. Umeelewa? Kwa hawa watu wanakuja, kila mmoja atakuja na flavor yake, na ukijaribu kuangalia, sio kila taarifa inatolewa na Baba Levo. Hapana, Baba Levo ana taarifa zake ambazo huwa anazitoa, lakini pia kuna vitaarifa ambavyo anavitoa mtu mwingine, kuna vitaarifa anavitoa mtu mwingine, lakini kuna taarifa ambazo lazima aje aziseme Diamond mwenyewe au meneja wake.
Okay. Ni nani sasa ambaye kwa upande wako, yani ukipewa nafasi ya kuwaweka katikati hapo, wape tuzo wa machawa ambao wanajaribu kuboost muziki wa Tanzania? Hapa tunamweka Official Baba Levo, hapa tunamweka Mwijaku, lakini pia tunamweka H Baba. Wewe karata yako inaweza ikaenda kwa nani?
Kwangu mimi ningeweza, sawa. Of course Baba Levo ni mzuri kwenye kuzungumza kwa sababu ya mazungumzo ya Baba Levo mara zote yanakuja na comedy, unaelewa? Yanakuja na comedy, lakini impact ile ya mazungumzo H Baba ni mzuri zaidi kwa sababu ya mpangilio wa mazungumzo yake. Hayana comedy, lakini ana impact zaidi. Ukijaribu kuangalia kipindi yuko na Harmonize, sasa hivi ameenda kule kidogo, kama yuko WCB kidogo kama humuoni sana, umeelewa? Kwa sababu bado unajua mpaka upewe nafasi lazima ujiaminishe kwamba tunaweza kukuamini, hasa kama umetoka upande wa pili, si ndio bana? Haikuwa kazi rahisi kwa wanayanga kumwamini Manara, lakini sasa hivi wanayanga wanamwamini Manara pengine kuliko hata wanasimba ambavyo walivyowahi kumwamini kipindi cha nyuma. Tazama Baba Levo nini H Baba alipokuwa na Harmonize, unaona ni mtu mmoja ana bato na watu kadhaa, sio, umeelewa? Mtu mmoja ana bato na watu na timu nzima na wanashinda mwisho wa siku. Yaani kama ni mpira wa juu anayeruka zaidi ndo ambaye anaupata, basi H Baba alikuwa anawini zaidi hiyo mipira. Kwa na ukiangalia ukubwa wa WCB na ukubwa wa Konde Music Worldwide by then ilikuwa ni vitu viwili tofauti, yani ni kama kisima na bahari, lakini wamepambana pamoja hiyo lebo, record label mpaka imekuwa sasa, imeenda imeshika kwenye mioyo ya Watanzania, na sasa hivi ukitaja record labels kubwa, basi Konde Music Worldwide pia na wenyewe huwezi kuacha kuwataja barani Afrika.